Kwa majina kamili naitwa Tumu Jabir, mtoto wa Duga Maforoni. Nilianza mziki kutoka 2001 mpaka sasa bado naendelea na mziki, na ni mwanabiashara wa majungu, chapati, maharage, sima, supu, mbaazi, kunde, vyote vyapatikana kwenye hoteli yangu. Mashabiki karibuni.
Producer now, South Coast Records.
Kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Likoni, sanaa imekita mizizi huku vipaji vyenye kuvutia na vyenye kusikiliziwa vimeweza kushamiri licha ya changamoto mbalimbali. Mwanatumu Jabiri anatuelezea safari yake ya sanaa, alikoanzia na alipofikia. Ni mwaka huo mwaka ambao uliweza kuanza mziki, tuelezee ni kitu gani ambacho kilikusukuma hadi wewe ukaamua kujiingiza katika sanaa?
Mimi mwenyewe nilipenda tu kujiingiza katika sanaa.
Ulipenda kujiingiza katika sanaa, na ulipojiingiza katika sanaa, changamoto yako kubwa ilikuwa ni ipi wewe kama Mwanatumu Jabiri?
Changamoto nilisikia tu kama mziki umenigusa mahali, nikajiona afadhali niungane na taarabu.
Na taarab. Na vipi kuhusu hali ya taarab katika eneo la Pwani, kaunti ya Mombasa, iko katika hali nzuri ama ndio taarabu inaenda katika kaburi la sahau?
Upande wa mziki taarabu imesahauliwa kabisa, haifuatiliwi kwa sana.
Na tuulize swali moja la msingi, ni rekodi gani ambayo uliweza kuiweka kwenye taarabu wewe kama mwanamuziki, labda ulifikisha kiwango gani hadi ukaridhika na mashabiki wakakupenda?
Nyimbo wangu wa kwanza iliyonipeperusha hewani, Nimesharudi Nyumbani.
Kwa nini uliamua kuimba Nimesharudi Nyumbani? Kulikuwa na sababu labda ya kipekee ama uliimba tu kwa mapenzi yako?
Nilifurahisha mashabiki wangu.
Ndio kilichokusukuma ukarekodi Nimesharudi Nyumbani. Na producer wako wa kwanza ni yupi? Sababu katika miziki mingi tunasikia producer Nau, na Nau ndio producer wako wa kwanza, Mwanatumu Jabiri.
Producer wangu wa kwanza ni Mzee Mbwana, alikuwa turekodi kwa Mbwana, alafu baadaye nikapata producer Nau.
Producer Nau. Na vipi kuhusu kazi za Nau na Mbwana, kuna utofauti mkubwa ama wote kazi zao ni sawa?
Kazi zao ni sawa, lakini ile kule kwa Mbwana ilikuwa ni kaseti tu zile za news. Alafu ndipo Nau akaleta hizi CD za kompyuta. Sasa nikaona huku upande wa kwa Nau kuna urahisi fulani kuliko kule.
Na kibao cha Binadamu Mzigo, Mzigo Kulishinda Gogo, pengine kipi ambacho kilikusukuma hadi ukaamua kutoa kibao kama kile ambacho kilikuwa hitmaker katika mashinani na mjini kwa jumla?
Nilifikiria mashabiki wangu wanapenda kugongana gongana. Sasa nikakaa chini nikafikiria nikitoa hichi kibao cha Binadamu Mzigo kitapendwa sana zaidi, na nilipokitoa hakukataliwa.
Na vipi kuhusu hali ya performance ya wasanii wengine? Kuna msanii kama Shilingi, tunafahamu Penisita, kuna pia nadhani kuna J Rasta. Na unajua wamekuwa sana wanasumbua sana katika masuala mazima ya sanaa. Labda utuambie kipi ambacho kimewafanya hadi kuwa katika hali ya ubora? Je, ni kazi nzuri ya producer ama ni vipaji halisi tu kutoka kwao?
Ni vipaji.
Ni vipaji halisi. Na pengine umeweza kufanya collab na wasanii ambao niliorodhesha kama Penisita, ushaifanya naye collab, Shilingi?
Penisita niko naye mwenzangu, nafanya naye kazi.
Na vipi kuhusu Shilingi? Mziki wake sasa hivi hausikiki, sio kama zamani, kwa sababu zamani ukisikia Shilingi ni shilingi kweli, ni shilingi silver. Lakini kwa sasa tunashangaa Shilingi si shilingi, ni kwa garasa. Labda kipi ambacho kilifanya hadi sasa mziki wake umeshuka?
Mziki bwana unaenda na awamu baada ya awamu. Sasa Shilingi ule wakati wa kuvuma ilikuwa ni wakati wake. Sasa watu wanaenda na season.
na wakati
Sasa ule ulikuwa wakati wa Shilingi. Sasa hivi wasikia kuna J Rasta, kuna nani. Sasa naye pia wakati wake, naye pia utakuja muona ana lose. Jua ule wakati wake umeisha.
Lakini kiwango cha Tumu Jabiri hakijashuka, labda siri ni ipi? Labda uelezee mashabiki.
Siwezi kuelezea siri kwa sababu najua mwenyewe.
Vizuri. Sasa labda tukuulize swali moja la msingi, ni show gani ambayo uliweza kuifanya na ukapokea kiwango kizuri cha pesa katika eneo hili la Pwani?
Kuna tulifanya competition Ushauriani pamoja na Classic.
Pamoja na Classics.
Hapo ndo tulifanya mziki tukapata pesa ya juu sana.
Na Hebu tuzungumzie na mziki wa Tanzania. Tanzania wako vizuri kwenye taarab, kuna Mzee Yusuf, Khadija Kopa, kina Leila Rashid, labda wale wamewapiku sana kiupande wa sanaa. Labda wale tuulize siri yao ni ipi na nyinyi yenu ni ipi? Kwa sababu Tumu Jabir jina kubwa, wapo wasanii mbalimbali kama Shilingi Peni Sita. Kuna nini katikati?
Wale wanafuatiliwa na serikali. Bendi za Kenya hazifuatiliwi na serikali, zaachwa tu zaenda kama mtoto aliyezaliwa na wazazi wake, hana wazazi, sasa ndipo ameachwa dunia. Wasanii wa Tanzania hawakuachwa dunia, wakijulikana tu kama huyu ni msanii, ashajitoa tayari, anashikwa na mdhamini yoyote. Hata kama si serikali, lakini kunatokea mpigo wowote wa pesa akasema mimi nakutolea seti ya vyombo ama nakurekodi. Sasa pale atakuwa ashainuka. Lakini kama sisi hatuna vyombo, hatuna lolote, si wenyewe tubwagane sisi wenyewe, twende kwa nao tukasikizane naye turekodi, hatuna hata shilingi, nao aturekodi kwa imani yake. Lakini sasa sisi twajikuta tuko chini kwa sababu ya maandalizi, hatuna maandalizi.
Lakini sasa ukisema kwamba nyinyi hamna maandalizi, hamna vyombo, pale kuna Hamis Musa na Anasepe, kwani hamwezi kuja chini mkakaa na Hamis Musa ambaye ni mwakilishi wadi wa Mtongwe mkaweza kufanya kazi na vyombo vyake? Kwa sababu nadharia inasema ya kwamba endapo utamkaribisha msanii peke yake bila vyombo, kiwango cha pesa ni chini, ndivyo sivyo? Lakini akija na vyombo vyake pesa upanda. Vipi mkifuata Hamis Musa muweze kumuelezea kama mwakilishi wadi wa eneo la Mtongwe au mbunge la madarakani Mishi Mboko au gavana kaunti ya Mombasa? Hamuoni kama mtasaidiwa? Kwa sababu huwezi tarajia viongozi aje mpaka ndani aweze kukutoa ila hali wewe mwenyewe ndio unahitaji, ama kwa vile sasa ni kipindi cha siasa viongozi ndio watawafuata. Tupe jibu kuhusu hilo.
Huko kwengine kwa Mishi Mboko sijakwenda, lakini kwa Hamisi Musa niliinua jukumu langu wapi mpaka Mtongwe nikamfuata Hamisi Musa na alinitoa nje. Lipi tena la ajabu ambalo nitamfuata Hamisi Musa mwambie nataka vyombo anipe?
Na pia kando na swala la mziki, unafanya shughuli za majungu kama tumeweza kushuhudia kupika. Labda majungu na mziki, ni wapi ambapo umeegemea sana? Kwa sababu nakwambia kwamba mshika kuwili mmoja umponyoka.
Kwa upande wangu kwenye mziki siwezi kuponyoka, wala kwenye majungu siwezi kuponyoka, kwa sababu zile biashara zimebalance. Naweza kuwa naenda mzikini nikafunga kwenye majungu, na nikitoka mzikini niko na pesa. Nimefunga jungu lakini mzikini nimepata pesa. Na nikisema nafunga mziki niende kwenye majungu ni hivyo hivyo pia na.
Na neno lako la mwisho kwa mashabiki wako hususan wa IKF Likoni kule Migombani ni nini neno lako la mwisho kuambia? Kwa sababu hebu tueleze neno la mwisho.
Chakula cha mashabiki ni CD, ni nyimbo nzuri nzuri. Sasa hii nimeandalia bonge moja la CD ambalo latoka tarehe 14 mwezi huu tayari, ambayo ni Jumatatu.
Mwezi wa Valentine ambao ni Valentine Day.
Yaani kuna nyimbo tamtamu, yani wajipange.
Na pengine unatarajia kufanya na msanii gani collab? Ndoto yako utotoni hadi saa hizi unafikiria kushirikiana na msanii gani?
Yule atakayenifuata mimi niko sawa.
Lakini kuna yule ambaye unamuota kila siku, pengine labda kuna Diamond Platnumz, kina Feruzi, wasanii kama hawa wakubwa wakubwa, unafikiria nani kichwani mwako? Diamond, uweze kufanya naye collab kama Khadija Kopa na Diamond waliofanya nasema naye. Sasa tunashukuru kufanya mahojiano na wewe Mwanatumu Jabiri. Labda kibao gani ambacho uliweza kukifanya hadi kikapokelewa vizuri na mashabiki
Nimesharudi nyumbani.
na ambacho uliweza kukirekodi mashabiki wakakichukulia vibaya?
Hakuna kibao kilichochukuliwa vibaya, vyote ni vizuri.
Mzigo, mzigo kulishinda gogo, wasione kidogo, tayari lishakuwa zogo. Binadamu mzigo, mzigo kulishinda gogo, wasione kidogo.
Endapo tochi zitamulikwa kwa vipaji kama hivi, huku wawekezaji wakiwekeza kwenye sanaa mashinani, basi talanta zitakwenda arijojo angani. Mohamed Ali, Korna TV.